الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواصل الحمد بالنعم والنعم بالشكر. نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه، ونستعينه على هذه النفوس البتاء عما أمرت به، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bidayatan uhayikum bitahiyati al-Islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutaingia katika mabahith at-tafsir. Tutaangalia baadhi ya aya za Qur'ani tuweze kuzifafanua na tuweze kuzielewa. Na aya ambayo nitaitafsir inapatikana katika au zinapatikana katika Surat Al-Hujurat, na insha Allah tutakuwa tunazitafsiri aya za sura hii. Na kama mnakumbuka kwamba ilibidi tuendelee na masala ya shubhat, lakini ili kupatikana tanawu baina almawdu'at, kwamba tuwe na maudhu mbalimbali, basi nikapendelea kwamba leo tuendelee na tafsiri au tuangalie tafsiri. Ndiyo, ilibidi tuangalie udharura wa kila mwanafunzi au udharura wa kila alimu kuyafahamu masailu ambayo ni shubuhatia, aelewe vizuri, kwa sababu madhehebu au ushia namna gani unavyoshambuliwa ni lazima kwa kila mshia, kila mwanafunzi wa kishia, kila mwanafunzi wa madhehebu ya Ahlul Bait kufahamu masailu ashubuhatia. Lakini insha Allah tutaendelea nayo siku nyingine. Lakini sasa tuingie katika tafsir ya Qur'ani tukufu. Aya tulizozisoma na kama tulivyosema kwamba zinapatikana ndani ya surati Al-Hujurat. Je, wewe kama mwanafunzi unafahamu surat Hujurat ina ubora wa namna gani na ikoje? Sura hii kwa jina lingine inaitwa Suratul Akhlaq. Ni sura ambayo mafuhumu zake nyingi zinaelezea tabia nzuri. Yani unapoisoma sura hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jambo kubwa ambalo unajifunza ndani yake ni tabia nzuri. Inakujenga kuwa na tabia nzuri. Na sote hatuwezi tukakimbia tabia nzuri, maana mambo ni mawili: ima tujipambe na tabia nzuri au tujipambe na tabia mbaya. Lakini ikumbukwe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasemaje? Wa innaka la ala khulqin azim, hakika wewe umefikia kilele cha hali ya juu cha tabia, tabia ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba Uislamu umesimama kwa mambo matatu. Jambo la kwanza upanga wa Ali bin Abi Talib, na jambo la pili mali za Bibi Khadija, na jambo la tatu tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini Bwana Mtume anasema kwamba mambo mawili ya mwanzo, upanga wa Ali bin Abi Talib na mali za Bibi Khadija, hivi vitu viwili visingeweza kuwa na taathira yoyote lau si tabia ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Salli ala. Kwa hiyo Uislamu kufikia hapa ulipo, mchango mkubwa ni nini? Ni tabia, tabia nzuri. Hata sisi tukitaka kufikisha mahala popote tutakapokuwa, bila kuzungumza, bila kujua kwamba huyu shekhe ni mzuri sana katika kuzungumza, bila kujua kwamba huyu shekhe anavaa kanzu nzuri na kujipamba mapambo mazuri yale ambayo ni haki yake ayafanye, au huyu shekhe anavaa kanzu nzuri na kadhalika, bila kuonekana hayo yote, kama utakuwa na tabia nzuri, wanasema tabia nzuri inazungumza, watu watajua kwamba huyu shekhe ana tabia nzuri. Sasa watu watakufuata kutokana na nini? Na tabia nzuri. Inshallah tutayaelezea visa mbalimbali ambavyo vilitokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Makureishi na makafiri wakieneza uzushi, habari za uzushi kumzuria nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kwamba yeye yuko kadha wa kadha wa kadha, na watu wakichukulia hivyo. Lakini baadhi ambao walikuwa wakienda kufanya utafiti, hivi ni kweli kwamba Makureishi na makafiri wa Maka na sehemu nyinginezo wanavyomsema Bwana Mtume Muhammad au wanavyomsema Muhammad huyu mtoto wa Abdullah ndivyo alivyo au ni uongo? Wengine wakifanya utafiti wanakuta walikuwa wanaambiwa uongo. Kama hivi watu wanashindwa kufuata madhehebu ya Ahlul Bait na Ushia kwa ujumla kwa sababu ya uzushi wa baadhi ya mishekhe kwamba wako hivi na hivi. Kwa hiyo watu wanafuata nini? Uzushi wa baadhi ya watu ambao wajiitao kwamba ni mashekhe. Kwa hiyo watu wanashindwa kufuata madhehebu ya usahihi. Unaona? Kwa hiyo wanafuata uvumi, uzushi ambao hauna uhakika. Lakini yule Ambaye akili yake inamtuma kwamba nisifuate uvumi na uzushi, akafanya utafiti, atakuja mwisho atafuata nini? Madhehebu ya Ahlul Bait, kwa sababu tunasema kwamba Uislamu wa uhakika, al-Islamu al-haqiqi yatalala fi madhhabi Ahlul Bait, kwamba ule Uislamu wa uhakika, Uislamu ambao ni safi, nuru yake inapatikana katika madhhabu ya Ahlul Bait. Sasa mtu akifanya utafiti mwisho ataongoka. Sasa hao makafiri wa Kikureishi na makafiri wa Maka wakieneza uvumi dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lakini mwisho watu wanaongoka. Ukija kuangalia akina Abi Dharr au Abu Dharr namna gani walivyoongoka kwa kufanya utafiti. Salman al-Farisi alitokea maeneo ya Fursi akitafuta al-Huda mpaka akaifikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na Waislamu wengine au na masahaba wengine ambao walikuwa Waislamu baadaye, kwa sababu ya kutumia utafiti. Lakini vile vile wakikuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa tabia yake namna alivyo ni tofauti na walivyoambiwa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni nini? Tabia. Tabia nzuri, tabia njema inamfanya mwanadamu ambaye alikuwa ni maiti kuwa hai kitabia. Na mwanadamu ambaye hana tabia nzuri hana tofauti na mnyama, kwa sababu mnyama hana tabia nzuri, si ndio? Kwa sababu tabia nzuri mambauhu min al-aqli, tabia nzuri chemchemu yake ni nini? Ni akili. Na wanyama hawana akili bali wana matamanio. Kwa hiyo yule ambaye hana tabia nzuri hana tofauti na mnyama, kwa sababu mnyama anaongozwa na matamanio, na huyu ambaye hana tabia nzuri, kwa maana akili yake ameifisha, yeye ni maiti. Lakini unapokuwa na tabia nzuri, ina maana wewe uko hai. Na vipengele vya tabia nzuri ni vingi sana. Sasa aya hizi au sura hii ya Surat Al-Hujurati imejikita kuelezea vipengele mbalimbali vya tabia nzuri. Yani hii tabia la budda likulli muslim wal muslima an yatahalla bila akhlaq. Lazima kwa Muislamu mwanaume mwanamke ajipambe na sifa ya tabia nzuri. Sura hii ambayo nitaelezea aya zake za mwanzo, kwanza tuangalie riwaya ambazo zinaelezea fadhila ya sura hii kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema man qaraa surata al-Hujurat fi kulli laylatin au fi kulli yawmin kana min zuwar Muhammad, kwamba yeyote ambaye ataisoma sura hii, Suratul Hujurat, akaisoma usiku, akaisoma vizuri, akaimaliza, si ndio? Lakini kwa nia safi, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kupata nini? Thawabu. Akaisoma usiku. Bali imamu anasema kwamba akaisoma mchana, sio usiku tu, hata mchana ukisoma. Anasema basi mtu wa namna hii ataandikwa kuwa ni katika Watu ambao wamekwenda kumzuru nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sote hatuna uwezo wa kupanda ndege na kwenda wapi? Kwenda Madina kumzuru nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, si ndio? Hatuna uwezo. Lakini jamani, tutashindwa kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kusoma Suratu Al-Hujurat? Tutashindwa. Kuna ambaye hajui kusoma Suratu Al-Hujurat, kuna ambaye anashindwa kusoma Quran. Jamani, yupo ambaye hawezi kusoma Qur'ani, na yupo ambaye hapendi kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema atakayemzuru baada ya kufa kwake ni sawasawa atakuwa amemzuru katika uhai wake. Sasa jamani, hamtaki kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Hamtaki? Nani na nani ambaye anamtaka kumzuru Bwana Mtume ainue mkono wake? Mimi na imani kwamba usiku wa leo nyote mtamzuru nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Kivipi mtamzuru? Kwa kusoma surati usiku wa leo. Hakikisha mnafanya nini? Mnamzuru nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini isiwe usiku wa leo tu, bali iwe kila siku, ili uweze kufanya nini? Kupata thawabu zaidi usiku au mchana. Kama umekosa nafasi usiku, basi mchana upo, si ndio? Hey, yawezekana usiku kama mashughul kwa sababu umevimbiwa futari, si ndio? Lakini mchana umefunga, tumbo hali halina kitu, au sio? Basi na wakati huo ndo wakati mzuri wa kuweza kufanya nini? Kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba kila mmoja ima leo au kesho au kuanzia leo usiku, basi atamzuru nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwaya nyingine sasa hii inasema kwamba man qaraa surat al-Hujurat u'tiya min al-ajr 10 hasanat bi'adad man ataa Allah wa asah, kwamba yule ambaye ataisoma Suratul Hujurat basi atapewa maradufu au tuseme mara 10. Unaona thawabu atakazopewa mara 10 za wale ambao wanakana kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atampa thawabu mara 10 yule ambaye anasoma Surat Al-Hujurat. Na wale ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa thawabu yale matendo ambayo ima watayafanya mazuri, basi Mwenyezi Mungu atakuletea wewe. Unaona, ina maana utapata thawabu nyingi kwa kufanya tendo hili tu, kwa kusoma surati. Lakini kwa nini hayo yote? Kwa sababu sura hii inaelezea tabia nzuri. Utakuwa unafuata nyayo wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na ukishafikia Bwana Mtume au ukakanyaga katika nyayo za Bwana Mtume za tabia nzuri, ina maana ulimwengu utaokoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki ufisadi katika ardhi, kama Bwana Mtume alivyouokoa ulimwengu, si ndio? Aya nyingi zinaonyesha kwamba Bwana Mtume aliukuta ulimwengu na hususan bara Arabu walikuwa ni kama wanyama, lakini aliyekuja kuokoa ulimwengu na ubinadamu ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sasa wewe utakapojipamba na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ina maana unapiga hatua ya kuokoa ulimwengu huu ambao umejazwa ufisadi. Hizi zilikuwa ni riwaya ambazo zinaelezea fadhila za kusoma sura hii. Sasa tuingie katika aya hizi. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha innallaha samiun alim. Sasa tuje kwanza, kabla ya kutafsiri maneno haya, tuje katika sababu nuzul. Sababu ipi ambayo kwayo aya hii imeteremka? Maulama wanasema kwamba aya hizi wameleta aqwal mukhtalifa kuonyesha kwamba kuna jambo fulani lilitokea kisha ikawa sababu ya kushuka aya hizi za Surat Al-Hujurat. Sehemu ya kwanza wanasema kwamba siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na tuseme kwamba katika vita ya Khaybar, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisema kwamba anataka kumuainisha fulani abaki ndani ya mji wa Madina awe kama khalifa wake, kisha wao waende vitani, waende kupambana na wale Mayahudi wa Khaybar. Si mnafahamu kisa kizima cha Khaybar? Si mnafahamu? Si mnafahamu miujiza ambayo al-Imamu Ali alayhi salam aliifanya katika vita ya Khaybar, kwenda kuifungua ngome ya Khaybar? Jamani, hamfahamu haya? Basi inshallah siku nyingine tutakuja kuyaelezea. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume akawa amempendekeza fulani, hakutajwa hapa, kwamba huyu fulani atakuwa khalifa wangu kwa kipindi hiki ambacho wao watakuwa wanajishughulisha na nini? Na kuifungua Khaybar. Sasa baada ya kumteua fulani, akajitokeza khalifa wa pili Bwana Umar bin Khattab, akasema kwamba hapana, mteue fulani. Basi aya ikafanya nini? Ikateremka. Aya ikateremka ikiwakataza Waislamu kumtangulia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwamba enyi ambao mumeamini, msimtangulie Mtume Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu kama atataka jambo kisha ajitokeze mwingine aseme kwamba inabidi iwe hivi. Jamani, inaingia akilini kwamba Bwana Mtume ameamua jambo na mtu mwingine ambaye si mtume akasema kwamba tunataka hili, basi huyu anafaa awe mtume, basi si mtume huyu, au sio? Sasa mtume watakuwa wangapi? Watakuwa wawili au itabidi awe mmoja?
Basi na kama ni mmoja huyu ambaye anapinga anataka liwe hili, basi inabidi ndiye awe mtume. Iyadha billah. Na mtume ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtoto wa Abdillah. Huyu ndiye mtume. Sasa Mwenyezi Mungu anakataza. Angalia sababu nuzuli. Angalia sababu nuzuli, na utakuja kuangalia kwa nini baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yalitokea yaliyotokea. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalikuwa na utangulizi mapema. Kuna watu ambao walikuwa wakimtangulia nani? Na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, la tuqaddimu baina yadai lahi wa rasuli, msimtangulie Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Ni amri hii. Ikawa sababu nuzul ya aya ya kwanza. Sasa maulama wengine wakasema kwamba sababu nuzul ya aya hii kwamba kuna baadhi ya Waislamu ambao walikuwa wakimtangulia Bwana Mtume katika ibada, yani muda wa swala haujaingia, wao wanafanya nini? Wanaswali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona haya, ikabidi ateremshe aya ya kuwakataza na kuambia kwamba msimtangulie Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na yenyewe ni katika sababu nzuri na haina shida, si ndio? Sababu nzuri nyingine ni kwamba kuna baadhi ya Waislamu inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho aya zilichukua muda hazishuki, yani hawapati aya yoyote ambayo imeshuka. Sasa hawa Waislamu wakawa wameanza maneno kwamba kwa nini aya zishuke? Aya zishuke tuzione. Aya huyu Muhammad mbona sasa Mwenyezi Mungu amemtupa Mbona hatuoni aya kama katika Wadhuha? Basi Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kuwakataza, ya ayuhalladhina amanu, kama mtadai kwamba nyinyi mumeamini, basi msimtangulie nani? Msimtangulie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nani? Na mtume wake. Hizi ni sehemu tatu ambazo maulama wamezielezea, na amezielezea Alama Makarim Shirazi katika tafsiri yake Al-Amthal. Na yeye sababu nuzuli hizi amezinukuu katika tafsir Al-Qurtubi, tafsiri ya Kisuni ya alim mmoja wa Kisuni, juzuu ya 9 ukurasa wa 6121. Kwa hiyo hizi sababu nuzul kama ile ya kwanza ambayo tumeitaja, baadhi ya watu wanaweza wakasema ni taasub ya Mashia, kwamba Mashia hawapendi fulani na fulani ndio maana wameweka. Hapana, sio sisi. Hii sababu nuzul tumeinukuu au maulama wameinukuu katika vitabu vya Ahl Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, kwamba msimtangulie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Bal anasema wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kusikia na alim, ni mjuzi wa yale ambayo yote mnayo nyoyoni, yale ambaye mmeyadhamiria ndani ya nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anayefahamu. Kwa sababu wale ambao walikuwa wanampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama walikuwa na dhamira nyingine. Kwa hiyo ile nia ambayo walikuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu anaifahamu, na nia ambayo walikuwa nayo ilikuja kuthibiti baada ya nini? Baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hiyo ilikuwa ni aya ya kwanza. Ama tukiingia katika aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dhikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aya hii tukija katika sababu nuzul, kwa nini imeteremka? Kuna jamaa katika kabila la Bani Tamim, siku moja walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lakini wakiwa na lengo la kujifaharisha mbele ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sasa hawa mabwana, falamma dakhalu masjidan nabi nadu bi'ala sautihim min warai alhujurat. Sasa walipofika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, msikiti ambao ulikuwa umeshikana na nyumba ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kutokana na kujiona walipofika wakaita kwa sauti, na ndio maana sura hii imeitwa Surat Al-Hujurat, yani hujurat yani vyumba, kwamba walipita nyuma ya chumba cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bila shaka kulikuwa na dirisha. Basi walipofika yale maeneo wakaita kwa sauti ya kukera, kwa sababu najua siku zote watu ambao wanajiona wanakuwa na mambo ya maajabu, si ndio? Kwa hiyo walitumia sauti ili wamkere Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kwa sababu wanamuona kwamba yeye si chochote wala si lolote. Sasa wakisema kwamba ya Muhammad akhruj ilaina, kwamba ewe Muhammad toka, yani atoke wapi? Atoke ndani ya nyumba aje nje, yani awaone namna gani walivyokuja, kama wale manaswara walivyokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakiwa yani kifua mbele na kiburi kwamba sisi tunaenda kujadiliana na nani? Na Muhammad. Sasa na hawa Bani Tamimu walitoka kama hao manaswara walivyokuwa, na toba ni mwaka mmoja, mwaka wa 9.
Lakini faazajati hadhihi sarakhat ghairu almuaddaba annabii, ile sauti ambayo ilitoka ambayo si sauti ya adabu ikamuudhi nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala Muhammad. Lakini kama nilivyokuambia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume amechaguliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ana majeshi wa kibinadamu na ana majeshi wengine ambao hatuwaoni, malaika, si ndio? Alikuwa na uwezo wa kutoka ndani ya nyumba na fimbo, si ndio? Na kuwapiga wale mabwana. Lakini Bwana Mtume kamwe hakufanya hivyo. Ingekuwa kama zama hizi wale ambao wanajiona wana uwezo, wana vyeo, wanamiliki, hata we ukapita kwake tu ukakohoa, akitoka ndani tu anakukamata mashati, anakupiga kwa sababu eti umempigia nini kelele. Haya yote ni masuala ya nini? Ya kujiona. Sasa angalia tabia nzuri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alitoka ndani ya nyumba, walipita, ewe Muhammad, toka nje. Sikia hiyo sauti, ni nzuri au ni mbaya? Haifai. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alifanya nini? Alitoka nje, sam'an wa ta'a. Si kwamba hana la kufanya, lakini yeye ni arramzatu alilahiyya, yeye ni alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haiwezekani ikathibiti tabia nzuri isipokuwa upitie sehemu kama hizi, ndio utaonekana una tabia nzuri. Kwa hiyo tutakufahamu vipi kwamba una tabia nzuri? Lazima mambo kama haya yatokee, uwe na subira, si ndio? Ukishakuwa na subira, tutasema kwamba fulani ana nini? Ana tabia nzuri. Kwa hiyo upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tunajifunza tabia nzuri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na upande mwingine tunakuta hapa kuna tabia mbaya ya wale mabwana ambao ni Bani nani? Tamimu, kwamba haifai wewe ukapita katika majumba ya watu na sehemu za watu unapiga makelele, haifai. Ni katika tabia nini? Ni katika tabia mbaya, jiepushe na tabia hiyo. Na yule ambaye atakuwa ndani ya nyumba haifai akatoka na vurugu kwa sababu ni nyumba yake, akatoka na fimbo akapiga vurugu, haifai. Unaona namna kuna uwiano wa nini? Wa tabia. Yule aliyefanya vibaya haifai, na huyu ambaye atakuwa ndani haifai akatoka kwa tabia mbaya. Kwa hiyo sura hii inatufundisha nini? Tabia. Bwana Mtume akatoka, wale mabwana wakasema, jinaka linufakhiraka faajiz shairana wa khatibana liyatahaddatha an mafakhira qabilatina faajazahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fanahadha khatibuhum watahaddatha an fadailihim al-khayaliya al-wahamia kathira, kwamba Bwana Mtume alipotoka nje wakamwambia kwamba tumekuja tunataka tujifaharishe kwako. Bwana Mtume akasema sawa, kwa sababu mara nyingi wale ambao ukiona mtu anajifaharisha, si ndio? Ukiona mtu ana kiburi, ukiona mtu anajikweza, ukiona mtu anajiweka kimbelembele, ni kwa sababu yeye kuna naqs, kuna mapungufu alionayo. Sasa anataka kuyafanya nini? Kuyakamilisha kwa kujiona, kwa kujikweza, kwa kiburi, kwa kujifaharisha. Huyu bwana ana mapungufu, mtu wa namna hii ana mapungufu. Lakini mtu ambaye hana mapungufu wala hajihisi kwamba ana mapungufu, hana shida yoyote.
Sasa angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu hana mapungufu, wao wanasema tumekuja kujifaharisha kwako. Wamekuja na nani? Na mshairi, wamekuja na mzungumzaji. Hawa wote washairi na wazungumzaji watazungumza kupamba Bani Tamim kwamba wako hivi na hivi, na vitu ambavyo havipo, khayalia, wahamia, havipo, wanavitunga. Lakini Bwana Mtume angalia sasa, kwa sababu yeye hajishuku, yeye ndiye haki, yeye ndiye haki. Alisema sawa, njooni. Wakasimama, mshairi wao akaanza, akatoa aliyoyatoa, khatibu wao akazungumza aliyoyazungumza. Jamani, mmemaliza? Ndiyo, tumemaliza. Kaeni pembeni. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama naye akamsimamisha mshairi katika Waislamu ambaye ni nani? Ni Thabit ibn Qais. Akasimama akatoa vyake, kamaliza, kakaa. Akamsimamisha mwingine Hassan bin Thabit. Huyu Thabit bin Qais yeye alisimama kumjibu khatib. Hassan ibn Thabit alisimama kumjibu mshairi, ikapata uwiano, si ndio? Baada ya hapo, baada ya kumaliza, akatokea bwana mmoja katika Bani Tamim akasema, inna hadha rajul, yani Muhammad, akasema huyu mwanaume huyu Muhammad, khatibuhu ablagh min khatibina, kwamba khatibu wake ni fasih, ni mzungumzaji na anaeleweka, na alichokitoa ni nini? Ni cha uhakika kuliko nani? Kuliko mzungumzaji wetu. Unaona, Bwana Mtume hajishuku. Wewe ukija ukakutana na Wahabi na mtu mwingine ambaye ni mpinzani wa madhehebu ya Ahlulbaiti, maadamu wewe uko wima, usijishuku, mwache azungumze, mwache aseme. Ukimaliza wewe zungumza, ndo atajua wewe ni nani, au sio? Unajishuku eh? Kuna ambaye anajishuku eh? Basi kama unajishuku, kazi yako. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wao wenyewe mtu kutoka kwao wakawa wamesimama na kuthibitisha kwamba khatibu wake ni bora kuliko khatibu wetu, wa shairuhu ajdar min shairna, kwamba na mshairi wake ni bora na ni mjuzi kuliko mshairi wetu. Na si hivyo tu, anasema kwamba wa sautuhu abad min sautina, kwamba na sauti zao si kwamba alikuwa ni mzungumzaji tu, bali hata kule kurembaremba sauti yake ni bora kuliko mzungumzaji wa Bani Tamim. Yule mshairi sauti yake ni bora, ni nzuri kuliko sauti ya nani? Ya Bani Tamim. Hapo kwa sababu hajishuku. Lakini angekuwa ni yule ambaye anajishuku, hebu nenda uombe kuzungumza katika msikiti wowote wa Kiwahabi au hata wasiokuwa Mawahabi, wewe jitambulishe kwamba mimi ni Shia, kwamba mimi naomba kuzungumza, wote wataanza kukimbia. Kwa sababu gani? Wanajishuku. Hilo Shia hasipewe, asizungumze. Kwa nini? Hebu Suni na Shia aje hapa msikitini, atapewa au hapewi? Atapewa au hapewi? Kwa sababu sisi hatujishuku, hakuna tunachokiogopa. Azungumze, hata akizungumza matope anaweza akasimama mtoto mdogo akafanya nini? Akayafuta, si ndio? Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya nini?
Ndio maana Bwana Mtume alikuwa hana haja ya kufanya nini? Ya kuogopa, kwa sababu anajua kwamba qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, kwamba semeni haki imekuja na batil inafanya nini? Kwa sababu siku zote batili ni ya kufanya nini? Ni ya kuondoka. Batili haina nafasi. Unaona? Kwa hiyo Bwana Mtume hakuwa na haja yoyote ya kujishuku na kuwashuku maswahaba zake, ndio maana akawaruhusu. Na ndio maana sisi tunasema kwa yeyote ambaye anajiamini, mi nikija msikiti wa fulani nipeni nizungumze. Usijishuku, usiogope kwamba Sheikh fulani, Sheikh Kadhim akizungumza kwamba waumini wangu wote atawavuruga. Sasa kwa nini ujishuku? Njoo kwetu utazungumza, wala sisi hatuhofii kwamba waumini wetu utafanya nini? Utawavuruga. Sasa hii ndio sira ya nani? Ndio mwenendo wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kujiamini, kwa sababu ukiwa na haki, umeshikamana na haki, ina maana jambo lolote haliwezi likakutisha, kwa sababu na nini? Una haki. Jamani, mna haki hamna haki? Haya, tukiwa tunaelekea ukingoni, mambo ni mengi, insha Allah tutaendelea. Angalia kitu alichokifanya Bwana Mtume. Fa amara nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama an tuhda lahum hadaya liyaktasiba qulubahum ilayhi fakana an taatharu bimithli hadhihi almasail fa'tarafu binubuwatihi. Sikilizeni bwana, sikiliza tabia ya Bwana Mtume, kwamba Bwana Mtume baada ya hapo aliamrisha nini? Wapewe zawadi wale Bani Tamimu ambao walikuja kumfanyia ihana na maskhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kuona wameshindwa, si ndio? Hivi hivi ndio njia nzuri ya kumuongoza mtu. Amekuja kifua mbele kwamba ana kitu, kumbe ni nini? Ni pipa ambalo lina makelele, halina lolote. Sasa mwisho wewe, kwa sababu amekuja na pipa ambalo lina makelele halina kitu, basi lile pipa lijaze maji, liondoke lizito, ili siku nyingine isije ikakupigia nini? Makelele. Sasa Bwana Mtume alifanya hivyo. Wamekuja, unaona, wamekuja wanajigamba na mwisho wameshindwa. Sasa fa amara nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume akaamurisha kwamba wapeni nini? Hadia, wapeni zawadi, ili aweze kufanya nini? Kuzivuta nyoyo zao. Anajua kwamba ni watu wa kula kula, ni watu wa kupenda penda kula, si ndio? Sasa utafanyaje? Kwa sababu mtu ambaye inabidi atumie akili yake kumfahamu nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lakini angalia atakuja kuvutwa na nini? Na hizi hadia vyakula na kadhalika, kwa sababu ni mtu wa kula kula, ngoja apewe. Unaona, ndivyo ilivyo. Sasa Bwana Mtume akawa amewapa hadia, zawadi. Sasa angalia, kwa zile zawadi walizopewa wakawa wameathirika. Toba ni vile vile ni katika tabia nzuri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa zile zawadi walizopewa basi wakaathirika, wakawa wamekubali utume wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mswalieni Mtume. Baada ya hapo aya hii ikawa imefanya nini? Imeshuka, ambayo inaelezea kadhia hii nzima ya watu kufanya nini? Kuja kumuita Bwana Mtume, yeye akiwa chumbani, wao wakiwa nyuma ya nini? Ya chumba chake, kwa makelele na kadhalika. Aya hii ikawa imeshuka inawakataza. Aya hii inasema hivi: ya ayuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Na taban hapa kutakuwa na bahathi. Hiyo bahathi sijui nyinyi mnaifahamu Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme kwamba ya ayyuhalladhina amanu, hali ya kuwa wale hawakuwa katika, hawakuamini kwa sababu walikuja kumuudhi? Basi mtawauliza wengine, kwa sababu sina muda wa kuweza sasa kuyafafanua hayo. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Lakini kidogo tu kwa nielezee kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, enyi ambao mumeamini msiinue sauti zenu. Sasa analeta tashbihi isiwe kama hao Bani Tamim. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu, anawapa ushauri au anawafundisha tabia nzuri kwamba nyinyi msipandishe sauti kama walivyofanya Bani Tamim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu, vurugu sauti kazidi sana, wala tajharu lahu bilqawl, kwa maneno maneno. Aha, inakuja hapa sasa kajahari ba'dhikum li ba'dhi, ikawa kama nyinyi kwa nyinyi mnavyofanyiana, kama inavyokuwa. Na hapa Mwenyezi Mungu anawafundisha tabia nzuri, tabia ya upole, na hapa kuzungumza zungumza, kutoa maneno maneno ambayo hayana maana. Kwa sababu swala hilo anasema antahbata amalukum wa antum la tash'urun, kwamba swala hilo linaweza kupelekea kuporomoka matendo yenu yote hali ya kuwa hamjui. Yani unapita tu nyuma ya chumba cha Bwana Mtume Muhammad, unainua sauti, mambo yako yote yakaporomoka. Hii ni aya ambayo ni ya pili ambayo tumeweza kuiweka wazi. Ama tukiingia katika aya nyingine, muda hauwezi ukatosha. Kwa siku ya leo tutaishia hapa insha Allah, tutakuja kuendelea hapa tulipokomea. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا.